Shukrani zingine kwa walezi na wazazi wa vijana ambao mnatuwezesha kuhudhuria hija kama hii, kongamano la kule Mbeya, mmetuwezesha kwa namna mbalimbali. Baba Askofu pia alituwezesha, tunamshukuru sana, na kila mmoja aliyetuwezesha na anayejali utume wa vijana tunamshukuru sana. Ombi letu kwenu, ombi letu kwenu, tunapowashukuru tunawaomba. Mara kadhaa vijana tunaonekana wasumbufu, tunaonekana wahuni, tunaonekana tusio na thamani, na hata tunafikia mahali tunasema vijana wa karne hii, kama kiongozi wa ibada alivyosema, wapo wahovyo. Mwenyezi Mungu binafsi ninaamini ametuita katika uhovyo wetu, katika uhuni wetu, katika ukorofi wetu, na anatupatia nafasi ya kututengeneza. Ombi letu kwenu, mtusaidie tuwe wema kama ninyi. Mtusaidie kwenda makongamano, mtusaidie kwenda hija, mtupe nafasi ya kuhudhuria semina mbalimbali ili tutengenezwe, tuwe wazee bora wa kesho, tuwe wazazi bora wa kesho, tuwe wafunga ndoa wa kesho. Maana msipotupokea katika uhuni wetu na ukorofi wetu na namna yote ile mnayotuona sisi vijana, kwa kweli tutapotea. Lakini mkitubeba na kutusaidia, kwa kweli tutakuwa wazee bora wa miaka ijayo kwa neema za Mwenyezi Mungu.